Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you? I was seeing something in your hand.
Naona kitu fulani mkononi mwako.
It's a lot of plans.
Ni mipango mingi.
Yes.
But you are getting attacked in everything that you plan.
lakini Unapata shambulizi katika kila mpango unaofanya.
Yes, man of God.
You don't take steps.
Hauchukui hatua kabisa.
Yes, man of God.
And you don't know where they're wrong.
Na hujui shida iko wapi.
But I'm seeing you like sharing something with your wife.
Lakini naona pia ukishirikishana jambo na mke wako.
And your wife, she was encouraging you.
Na mke wako alikuwa anakutia moyo.
Let us pray.
Akasema tuombe.
So there are some things I saw your wife fasting and praying.
Kuna kitu nimeona mke wako akifunga na kuomba.
But it was something that you discussed for
Ni kama kitu ambacho mlikijadili.
Yes.
Concerning the area of financial.
Kwa kuhusiana na uchumi.
Yes, man of God.
Is it true what I'm saying?
Ni kweli ninachosema?
Yes? Ndio nini?
Tumepanga mipango mingi na vitu vingi, na mimi tuko kwenye mpango tunaomba sasa hivi. Na ndio maana nikamshawishi tuje, na hapo ana mipango yake mingi tu, nashangaa ulivyosema.
Okay. So God is telling me,
Kwa hiyo Mungu ananiambia,
success is not man's strength.
Mafanikio hayatokani na jitihada za mwanadamu.
Yes, man of God.
Success is not a man plan.
Mafanikio sio mipango ya mwanadamu.
Yes, man of God.
Success is God's will.
Mafanikio ni mapenzi ya Mungu.
Yes, man of God.
So don't worry.
Kwa hiyo usiogope.
Yes.
Put everything in God's hand.
Weka kila kitu katika mikono ya Mungu.
Because I'm seeing
Yes, man of God.
Kwa sababu naona
a new door.
mlango mpya.
Yes, man of God. Thank you.
In the area of financial.
Katika eneo la uchumi.
And I'm seeing the dream house.
Na ninaona nyumba ya ndoto zako.
The dream house.
Amen.
There was like the house that you are planning to build if you have money.
Kuna nyumba ulikuwa unapanga kuijenga ukipata fedha.
Yes. Yes, man of God.
Guess what?
Yes, I plan to build a house.
Don't discourage yourself.
Usijivunje moyo mwenyewe.
Yes, man of God.
Be faithful to God.
Uwe tu mwaminifu kwa Mungu.
Yes, man of God.
Love the Lord your God with all of your heart.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Amen.
In your plan, involve God.
Katika mipango yako pia mshirikishe Mungu.
God is faithful enough to take care of us.
Mungu ni mwaminifu kiasi cha kutosha kutuhudumia.
That's why you don't share with me anything.
Ndio maana hujanishirikisha chochote,
Amen.
But I'm talking to you.
lakini nazungumza na wewe.
Amen.
All your plan.
Yes.
Mipango yako yote.
True, man of God.
God.
True.
Eh?
True.
Yes.
Yes.
God is going to take his plan in your plan.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kuchukua mipango yake ndani ya mipango yako.
Thank you, Jesus.
So worry not about it.
Kwa hiyo usiogope habari.
Thank you, Jesus.
This is a confession word that God, He opened a new door.
Hii ni neno la uthibitisho kwamba Mungu amefungua mlango mpya.
Thank you, man.
So in your plan, there are some God's plan.
Kwa hiyo kwenye mipango yako kuna mipango ya Mungu mle.
God is going to take his plan.
Mungu anaenda kuichukua mipango yake.
Amen. Thank you. Thank you, man of God.
So don't worry about it.
Kwa hiyo usiogope hilo.
There's a door and a great testimony.
Kuna mlango na ushuhuda mkubwa.
Thank you, man of God.
There's a door and a great testimony.
Kuna mlango na shuhuda kubwa.
Amen. Amen.
God loves you so much.
Thank
Mungu anakupenda sana.
So pray about it.
you very much.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.